Kwa ndani niliona kiti kinachong'aa kisichoweza kutazamika. Lakini ni kwa lugha hiyo unaweza ukajiuliza kwamba mbona unasema kisichotazamika na ulikiona? Kumbuka lile neno nilipewa macho. Niliona. Na kisha nilimuona Kristo aliyekuwa amenishika mkono, alikuwa ameketi katika kile kiti. Na kisha niliona majeshi 12. Kwa sababu ya sijapata nafasi ya kujaribu kuelezea majeshi yale yalivyokuwa yamevaa, walikuwa ni malaika ambao walikuwa wakizunguka kiti cha enzi wakiimba utukufu juu mbinguni. Lakini walikuwa wakiimba sawasawa na kitabu cha Ufunuo ya kwamba wewe ndiye uliyechinjwa ili uweze kumnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha. Walikuwa wakimtukuza. Na mara niliona majeshi tofauti tofauti. Hapo ndipo Bwana alinifundisha kwa habari ya majeshi 12. Jeshi la kwanza, au naweza nikasema kundi la kwanza wanaitwa makerubi. Na hao makerubi ndio wanaohusika na mkuu wao ni Gabrieli, wanaohusika na mambo ya ujumbe na kadhalika na kadhalika na mambo mengi sana. Unaposoma Biblia kwenye kitabu cha Luka utagundua malaika Gabrieli ndiye aliyekuwa akipewa ujumbe kuleta duniani, kuleta habari njema duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kundi hili la maserafi, unaposoma Biblia utakutana nao kwenye kitabu cha Isaya. Ndiyo yule aliyekuja duniani akaweka kaa la moto katika kinywa cha mtumishi wa Mungu Isaya. Ni huyo, ni hilo kundi la makerubi, la maserafi. Lakini ndani ya kundi la maserafi linaitwa ni kundi la maserafi, lakini ndani yake kuna vikosi 6. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kikosi kina kazi yake. Siku nikipata neema ya kujaribu kuelezea vikosi 12 vya malaika na kazi zake, hiyo neema Mungu ni mwema, akinipa nitajaribu kuelezea. Lakini niliona pia kundi la makerubi. Kundi hili ni kundi linaloshughulika kwa mfano ulinzi, kuchukua roho, ni kwenye eneo la makerubi. Kuna malaika, kuna kikosi kimoja ambacho ni maalum kwa ajili ya kuja kuweka saini mwanadamu siku zake zimeisha. Haleluya. Na ni maalum pia ya kuleta habari ya kwamba labda kupigana vita, kuwatetea wanadamu na kadhalika. Hilo ndiyo kundi lililopigana na shetani. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ezekieli utakutana na hiyo habari. Biblia inasema kundi la makerubi, yule malaika aliyepigana na Lusifa, na Lusifa akatupwa chini, ni upande wa makerubi. Lakini unaposoma Biblia tena vizuri, yule aliyeleta ujumbe kwa Danieli ni wale wanaotokana na kundi la maserafi. Sina muda kuelezea sana hapo. Na kila mmoja walikuwa wanatambulika kwa mavazi yao. Na hapa ndo nataka niseme vizuri. Biblia inasema Yohana aliuona mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni. Nisikilize vizuri. Ulishuka kutoka mbinguni, ukaja wanadamu wakatawala pamoja na malaika. Lakini tulikuwa tukiongozwa na majeshi na kabila 12 za Israeli. Nisikilize vizuri. Hapo ndipo Bwana aliponifundisha utaratibu wa kumwabudu. Hapa ndipo kuna mambo mengi kanisa ambapo tumeshindwa kutimiza lile neno. Biblia inasema ufalme wako uje. Nisikilize, ni kanisa pekee ambaye ndiyo kiumbe aliyeachwa hapa duniani na Kristo baada ya kuondoka. Biblia inasema aliacha kanisa, yaani aliacha watakatifu. Na hao watakatifu wanawakilisha ufalme wa nani? Wa mbinguni. Sasa nisikilize vizuri. Hapo ndipo nilijifunza. Kila kundi lilipopita walikuwa wakicheza kwa pamoja, walikuwa wanatembea kwa hatua moja, walikuwa na mavazi yanayofanana. Haleluya. Hapo ndipo ninapoelewa maana ya mavazi. Nilikuwa nikiwatambua kwa mavazi yao kwamba wao ni kina nani. Sijui unanielewa? Nilikuwa nikiwatambua kwa mavazi yao wale malaika.
Nisikilize vizuri, mavazi yako ndiyo yanayokutambulisha wewe ni nani. Sijui unanielewa. Ukitaka kujua, fuatilia hata mambo ya makampuni. Hivi ulishawahi kujiuliza kwani daktari kwa nini anavaa vazi jeupe? Kwa nini wanavaa makoti meupe? Mimi nataka tuseme wote. Kwa nini ulishawahi kufikiri kwa nini wanavaa makoti meupe madaktari, manesi wana mavazi yao, wana gauni fulani? Kwa nini? Eti watumishi wa Mungu, kwa nini? Utambulisho. Nisikilize vizuri. Kwa nini mwanajeshi wana mavazi ya kijeshi? Tukutambue kwamba wewe ni mwanajeshi. Kwa nini polisi ni aina ya jeshi lakini wana mavazi yao? Mtu akitoka kwenye upolisi wa kawaida akawa trafiki, kwa nini wana mavazi yao pia ingawa wote ni mapolisi? Kwa nini? Vazi ndilo linalokutambulisha kazi unaoifanya duniani. Na huo utaratibu mimi nafikiri waliiga mfano wa mbinguni na wao wakaanza kufanya hivyo. Na ndipo nilimuuliza swali. Nakumbuka muda ule Yesu Kristo alikuwa ndani wakati tendo lile la kuzunguka kile kiti cha enzi walipokuwa wakiendelea. Lakini nilipowaza tu, malaika wa upande wa mkono wangu wa kuume alinijibu akasema huo ni utambulisho. Na ndipo akaniambia duniani, akaniambia, je, hukusoma Biblia? Unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema mwanamke yule mkwe wake na Yuda akavaa mavazi ya kikahaba akaketi njiani. Na hapa ndipo kanisa tumefeli kuliko unavyofikiri. Kila siku hiki kitu nakisema. Nisikilize nikwambie, mavazi yanaweza yakakufanya usirithi mbingu kabisa, ingawa unatumika kabisa, nakwambia. Kwa sababu tunatambulika kwa mavazi tunayoyavaa. Sijui unanielewa? Na ndipo ninaelewa huku nyinyi kijijini kuna uafadhali. Kuna uafadhali sana. Huko kwetu mjini kumeharibika sana. Watu wanaenda kanisani na vichupi na hawaoni hasara. Lakini ni kwa sababu wamepoteza mfumo wa kiungu au wameondoka kwenye utaratibu wa kanisa, kitu kinachoitwa kanisa. Haleluya. Sio hivyo tu, kuna mitindo mingi ambayo tunaifanya, tunafanana tu na wengine wasio na Mungu kabisa. Nisikilize, utambulisho wa kwanza kwa mtu wa Mungu ni mavazi yako. Shangilia basi. Kwani mnataka niwalipe ndio mshangilie? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliona lile tendo likiendelea. Na ndipo akaniambia huu ni mfano wa watakatifu walioko duniani. Huwezi ukaitwa mtakatifu huna mfano wa watakatifu. Nakumbuka na mara zote hata Kristo anaponitokea pamoja na heshima yake yote huwa amevaa vazi refu lenye kufunika, na mara nyingi hata kiwiko hiki huwa sikioni. Nisikilize vizuri, hata hiki kiwiko huwa sikioni. Nakumbuka kuna malaika walipita, walikuwa na majoo makubwa mpaka nyuso zao wameficha. Niliona macho tu, sikuweza kuona nyuso zao wala nywele zao. Na ndipo Bwana akaniambia, hawa wana mfano wa bibi harusi aliyeko duniani, ameandaliwa kwa ajili ya Kristo. Sasa ukihubiri hivyo kwa watu wengi wanaanza kusema huyu naye anataka kutuletea habari mbaya, tuvae kama Waislamu. Sikiliza. Bibi harusi wa Kristo amefichwa, viungo vyake havionekani ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo kufumba na kufumbua Kristo, niliona alinyanyuka kwenye kile kiti cha enzi. Nilipomaliza lile tendo la kumwabudu na kumsujudia, alinyanyuka. Aliponyanyuka alianza kupiga hatua kusogea katika lango la mji. Na mara kufumba na kufumbua sikuwaona wale malaika waliokuwa pamoja na mimi. Na mimi kufumba na kufumbua nilijikuta nimesimama. Unajua nasikia sauti za mioyo ya watu wengi sana. Sijui nije nitoe na nilimu watu waulize maswali. Mbona mioyo yenu inapiga kelele sana vipi? Eti mbona mna maswali mengi sana? Tulia tu utanielewa. Hebu mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, usijiulize ulize utakosa.
Kitu cha kukusaidia. Na mkutano huu utaisha umebakia kujiuliza maswali badala ya kutulia. Inawezekana hapo mbele utaelewa. Umenielewa? Nafsi za watu zinapiga kelele, piga kelele sana. Sijui kwa nini. Kwa jina la Yesu zinyamaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipovuka tu kizingiti cha ule mji, utukufu ule wa kwanza aliokuwa nao ndio nilimuona tena alikuwa nao huo. Ule utukufu ambao sikuwa naweza kumtazama aliuacha katika jengo lile. Na mara alinishika mkono wake wa kuume. Nakumbuka muda ule Yesu Kristo alikuwa kimya sana. Na nilianza kuhisi kwamba kuna jambo baya ambalo naweza nikaona tena leo, kwa sababu haikuwa mara yangu ya kwanza kunipeleka kuzimu. Nakumbuka kuna wakati Kristo alinichukua akanipeleka na kunionyesha mtu anavyokufa. Huwa ninashuhudia kila siku. Ngoja nijaribu kusema, ilikuwa ni ujumbe wangu wa mara ya pili. Ujumbe wangu wa kwanza ulikuwa ni anga saba. Mungu aliponichukua kwa mara ya kwanza, alinichukua akanipandisha angani, akanifundisha maanga saba yanayozuia maombi ya watu wengi, na akanifundisha vita ya Wakristo wengi leo wanapambana. Na ndio maana imefika mahali Wakristo tunaitwa ni masikini. Sio sisi ni masikini, yupo azuiaye katika anga. Ukiomba maombi kanuni, maombi yako yanazuiliwa. Na ndio maana ukifuatilia kama kuna watu wanaongoza kwa kulia, mateso, shida, magonjwa yasiyokoma na kadhalika, na vitu vingi, umaskini. Mwaka umekubali vizuri sana, watu wamelima, wamevuna, wewe huvuni ng'o. Ni kwa sababu kuna maanga saba juu ya anga yanazuia kabisa. Usipojua kuomba na kupambana, kwa kweli itakuwa ni ngumu. Unanielewa? Utakuwa ni kicheko kila siku. Lakini Bwana alinifundisha akaniambia, Mkristo ni lazima awe muombaji. Ni lazima uwe muombaji. Usipokuwa muombaji mambo yako hayataenda. Paulo anasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6, ukianzia pale mstari wa 11 mpaka wa 18, ya kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Unanielewa? Juu ya pepo wabaya, wakuu wa giza, juu ya giza hili. Unanielewa? Kwa hiyo ni lazima ujifundishe kuomba, na sio kuomba tu. Ni lazima umhitaji Roho Mtakatifu akusaidie kuomba katika shida yako. Unanielewa? Nisikilize vizuri. Nikupe mfano. Kulikuwa na mtu mwanamke mmoja anaitwa Hana. Sio kwamba miaka yote alikuwa haombi. Alikuwa anaomba kila siku. Miaka nenda rudi alikuwa akiomba mtoto. Lakini siku ile alipochoka, Biblia inasema aliomba mpaka vinywa vyake vikawa vinatetemeka. Eli anamtazama hamuelewi. Anasema yeye mwanamke, yani anaonekana amelewa. Biblia inasema, Paulo anasema ni heri msilewe kwa mvinyo bali mkalewe na nani? Sasa nisikilize, hujafikia maombi ya kujazwa na Roho Mtakatifu kama umelewa. Namaanisha nini? Namaanisha hivi. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Nisikilize vizuri. Kadhalika Roho naye, ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Si ndio? Kadhalika Roho naye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na ndio maana nisikilize. Hapa nataka nizungumze kwanza na Wapentekoste. Neno Pentekoste ni watu waliojazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, si ndio? Neno Pentekoste lilitokana na ujazo wa Roho Mtakatifu, utendaji wa Roho Mtakatifu, tukajiita Wapentekoste. Lakini nasema ukweli, siku hizi ibada zetu ni kavu, ni kavu, hazina Roho Mtakatifu. Bado tunajiita Wapentekoste. Ondoa neno Pentekoste, jiite sijui. Nakwambia mimi, usijiite Mpentekoste kama imefika mahali ibada zako hazina upako wa Roho Mtakatifu. Ondoa neno Upentekoste, jiite utakavyojiita. Na hapa ninasema kwa kumaanisha, na inawezekana Roho anasema na makanisa leo, kwa sababu nisikilize, maombi bila Roho Mtakatifu ni sawa na bure, ni kupiga kelele.
Na Biblia inasema hivi, wasioongozwa na Roho wa Kristo hao sio watoto wa nani? Yesu alisema hivi, tazama naja upesi. Nisikilize. Siku moja aliniambia hivi, hapa naongea na watu waliookoka na ndipo mtawasaidia wasiookoka. Hauwezi kuwasaidia wasiookoka ikiwa wewe hauna Roho Mtakatifu. Hautaweza. Sikiliza, wamekamatwa katika misingi ya roho usiyoijua wewe. Unanielewa? Na wakati mwingine Mungu anafanya tu kwa sababu ya heshima yake. Anaogopa kutukanwa. Biblia inasema Roho Mtakatifu alipowajia kina Petro, mtu aliyekuwa muoga, aliyekuwa anaogopa kuuawa, aliyemkana Yesu, siku ile ndiye aliyehubiri wakaokoka watu 3,000. Unanipata vizuri? Hao ndio waliotoka Yerusalemu wakaenda kule Antiokia. Watu mataifa wakasema hivi, wale walioupindua ulimwengu wamefika na huku. Ndio neno la kwanza kuitwa Wakristo. Najua neno ulokole ni matusi, tunatukanwa. Kwanza mimi usiniite kabisa mlokole. Mlokole ni matusi. Neno la watu waliokuwa wanauawa kule Uganda. Ndio maana ya walokole. Mimi ni Mkristo, ni watu tulioubadilisha ulimwengu. Unanielewa? Nataka tujitambue, twende pamoja hii safari. Wanawake kwa wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninasema hivi, sio kwa sababu naomba. Kama maombi ya ambayo hayajafikia kiwango cha kwenda rohoni, usikurupuke kuomba. Unanielewa? Na ndio maana nisikilize, nimekutana na kesi nyingi. Mwaka jana nilikuwa na maombi ya siku 40. Mungu aliniambia nifunge kavu na niliendesha siku 40 nikiongoza watu. Kwa mara ya kwanza Mungu aliniambia nifunge kavu. Na akanipa kazi, akaniambia hizi siku zote utahubiri. Kila siku nilikuwa nasubiri jioni, nasimama jioni kwenye saa 12. Na ndipo Bwana aliponifunulia siri ya watu wengi nafsi zao zilivyokamatwa na kukandamizwa. Akaniambia hivi, kwa nini Esther, Wakristo wengi wanapofunga na kuomba, hapo ndipo hiyo siku wataota na ndoto za kuzini, hapo ndipo ataota ndoto anakula chakula, hapo ndo ataota ndoto anakimbizwa, hapo ndo ataota ndoto anaokota hela, kumbe umaskini unamfuatilia. Hapo ndipo mtu yule ataota ndoto mara sijui yuko kwenye giza nene, anashuka shimoni. Wangapi tunaotaga hivyo? Unajua hizo ndoto ni za kuzimu kabisa, nakwambia ukweli. Kwa nini wote ndoto kama hizo wakati wewe ni mtu wa Mungu? Kwa nini? Ulishawahi kujiuliza kwa nini? Haujafikia vigezo bado. Una safari ya kumwendea Kristo umkaribie. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Imefika wakati shetani amekukimbia. Mpingeni shetani naye atafanyeje? Nimesema leo tunahubiri wote. Mpingeni shetani naye atafanyeje?
Atawakimbia.
Mkaribieni Mungu naye atafanyeje?
Atatukaribia.
Sikiliza nikwambie, Yesu alisema ya kwamba kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Alipokuwa anasema hilo neno alikuwa anamaanisha nini? Na ndio maana mimi huwa siogopi kulogwa kabisa. Siogopi. Yaani hata kidogo. Wewe loga tu.
Sawa.
Loga tu. Yesu alishakufa akafufuka, na mimi nilishakufa pamoja na Kristo. Biblia inasema alipokufa Yesu Kristo tulikufa pamoja naye na tukainuka pamoja naye.
Naye. Hallelujah.
Hata namkuta Mkristo anaogopa kulogwa, anaogopa. Yaani mimi aliniloga. Wakati anakuloga wewe ulikuwa unafanya nini? Jana mlimsikia yule aliyekuwa anashuhudia, yule Msukuma mchungaji? Si mlimsikia jana? Katoto kamoja kakatumbukiza kwenye kisima, kakaning'inia kupitia nguo yake akakufika chini. Si mlisikia? Hamkusikia? Hamkusikia watu mnavyoteswa? Mnalishwa ngozi zilizonuka. Huo ni ulimwengu wa roho, sio kwa damu na nyama. Siku moja Bwana aliniambia hivi, aliniambia Esther, nataka nikufundishe kulivyo na dunia mbili. Nisikilize. Akaniambia Esther, nataka nikufundishe dunia hii. Tuna dunia hizi. Hebu fanya hivi.
Jamani, nasema hivi, huo utaki unakaliwagwa tu. Wanakukaliaga, ndio maana unauma mgongo, mara leo magoti, mara kesho kichwa. Wewe ni kiti cha watu, unatumika. Mimi nashangaa, kwa nini nilogwe wakati nina Yesu? Kwa nini wakanikalia wakati nina Yesu? Kwa nini? Sikilizeni niwaambie watumishi wa Mungu, naongea kwa uchungu. Mtu aliyempokea Kristo, na kuambia hivi, hapa wakapatikana watu waliombeba Kristo hapa. Jamani, nawaambieni hivi, kuna watu watakuja kushuhudia kwamba kwenye nyumba yako tulikuja tukakutana na moto. Lakini kwa sababu unajua, ndio maana Wakristo tunazaulika. Kwa nini? Tunajifanya tunahubiri hapa tunafoka. Jamaa anakutazama tu, yeye yuko rohoni, anakuchunguza, akipiga rada yake anakupima kwenye kiganja, anaona mwepesi, unabebeka. Si mlisikia jana? Kwenye ndoa mtu anakuja, mchungaji anamweka pembeni, anakaa, unanyoosha na miguu. Wewe unaona umekaa kwenye kiti, kumbe umekalishwa chini. Ni aibu kiasi hicho gani? Jamani, si ndio hivyo? Unafikiri na nikwambie, kuna mchawi mmoja tulimkamata akasema hivi, majaribio makubwa sasa hivi wachawi wakitaka kukua wanatafuta wanaolitaja jina la nani?
La Yesu.
Akimuweza aliyemtaja jina la Yesu anapandishwa cheo. Sasa na huwa wanaangalia ni nani kihelehele anapenda penda kuongea yeye, ndio huyo wanakufuata. Unanielewa? Wanakufuata. Wanakukuta na wewe uko busy na kulima, huna Yesu, uko busy umegombana na mme wako, magomvi yasiyokoma, kumbe ni mlango unatafutwa wa kupiga vizuri. Au katoto tu kakachomwa sindano kakaumwa kweli, wewe ukajisahau hapo hapo kwa katoto, kumbe watu wanataka kukupitisha, kukuchosha. Sikiliza nikwambie, ni kazi ngumu. Aliniambia hivi, kuna ulimwengu hizi, hebu fanya hivi, kuna dunia hizi, kuna dunia ngapi? Dunia inayoonekana na isiyoonekana. Nisikilize, aliniambia hivi, kuna dunia ya vipofu na dunia ya wenye macho. Unafikiri dunia ya wenye macho ni ipi? Nipe majibu na wewe. Isiyoonekana ndo ya wenye akili, wanaoweza kufanya chochote na wakashinda. Huwa ninasema kila siku, mambo mabaya yote yanaanzia rohoni na mambo mazuri yote yanaanzia rohoni. Sikiliza mtumishi wa Mungu, ukiweza kuutawala ulimwengu usioonekana umefaulu. Lakini watu wengi hawajaweza kuutawala ulimwengu usioonekana, wanatawala ulimwengu unaoonekana. Nisikilize, kila kitu ukitaka kuwa mtawala, tafuta ulimwengu usioonekana ili utawale vinavyoonekana. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na ni chombo pekee kilichoshushwa duniani ili ufalme wa nuru uweze kuketi na upigane na ufalme wa giza usioonekana. Ulimwengu wa nuru na wenyewe hauonekani. Sikiliza, Yesu aliniambia hivi, mimi nilikwisha kurudi duniani wakati wa Pentekoste. Huwa ninasema kila siku hayo maneno. Maana yake ni nini? Ukisikia mtu anaitwa Mpentekoste, maana yake amembeba Kristo kwenye hayo maisha. Na matendo yote anatenda Kristo, sio mtu. Sasa swali ni, kweli Kristo anatenda kazi kwenye maisha yetu? Hebu muulize jirani yako. Au tumebakiza jina? Muulize jirani yako. Jamani, mbona mnaogopana? Kwani mna ugomvi na huyo jirani yako?
Hapana.
Hebu mkaribie kabisa umuulize. Kweli kabisa amembeba Kristo?
Kweli amembeba Kristo.
Anasemaje?
Amen.
Kama hajambeba mwambie tubu, mbebe leo. Maana yeye yuko mahali hapa.
Tubu mbebe leo.
Anatafuta chombo kitakachombeba na kiwe mfano wa watu wengine. Lakini kupitia wewe mpendwa, mwambie kupitia wewe mpendwa, Kristo atatukuzwa na Kristo atazaa matunda kupitia wewe.
Unaamini hilo? Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niseme kwamba naendelea na ushuhuda. Najaribu kwanza kusema. Hebu mwambie jirani yako nataka kukaa katika roho, sio katika mwili. Unajua Biblia inasema jamani, hatuelewi tu. Kuna maneno matamu yanani brand. Kuna maneno matamu yanakupandisha heshima ila wewe hujui. Biblia inasema hivi, agusaye nabii wangu amegusa mboni ya asi useme, kwani hamsomi neno? Sisi ni kama mboni ya nani? Lakini anasema ametuchora katika vitanga vya, si ndio? Sasa swali, hivi kabisa Mungu atakubali mtu yoyote achukue ka kijiti achome jicho lake? Sasa wewe mbona unachomwa? Mbona umechomwa? Kinyume chake wewe sio mboni ya jicho la Mungu, ulikwisha kujitoa mwenyewe. Kwa hiyo lazima tafuta kuwa mboni ya jicho la Bwana. Ndio kinyume chake. Siku moja akaniambia hivi, sikiliza Esther, kuna watu wana majina ya kuwa hai lakini hawapo, walikwisha kufa. Na ndio chakula cha shetani. Chakula cha shetani. Shetani akitaka kufanya mazoezi ya kuloga anapitia kwako. Kuna mchawi mmoja kutoka Bariadi kule Gamboshi, alikuwa anashuhudia, aliokoka kwenye mikutano ya baba yangu mimi. Sasa ameokoka akawa anashuhudia walivyokuwa wanafanya zoezi la kumuumba mtu. Wachawi wapendwa, wewe. Na hayo mamlaka tulipewa sisi, sio wao. Anasema hivi, walikuwa siku yeye wakati anapewa zoezi la kupandishwa cheo, kwanza alipewa mtu akaambiwa amkatekate. Walikuwa watu 10 wamechukuliwa, wanafanyiwa nini? Sema mazoezi. Wakachukuliwa watu 10 wakakatwa katwa, wanaume kwa wanawake, lakini walikuwa wanakata sawa sawa. Akachukuliwa mrefu kimo fulani akakatwa katwa, kakachukuliwa kafupi kakakatwa katwa, kachukuliwa kembamba kakakatwa katwa, akachukuliwa bonge akakatwa katwa, afu nyama zikachanganywa, nyama zao na mifupa. Unanipata? Alafu wanafunzi wale wanaotakiwa kukuzwa wakaambiwa kila mtu aungwe. Sasa hebu kwa mfano mtu kama huyu akaungwa na mfupa wa huyu, kwa nini usisikie pingili za mtu huyu zimepishana? Akasema hivi, watu wengi wanaoenda hospitali sijui nyonga imeteguka, wengi wao walikosewa kuungwa, wakapewa nyonga ya mwingine ambaye sio yeye. Sijui pingili za mgongo, si kuna watu mnaenda hospitali naambiwa mgongo sijui pingili zimefanyeje? Imesagika. Imesagika kutokana na nini? Uliunganishwa na kakiungo kamwembamba, wewe ulikuwa bonge. Ukapewa. Wewe kuna mambo makubwa sana hii dunia. Ndio maana nakwambia Wakristo tujaribu kutoka kiwango fulani twende kiwango kipya. Tuache mambo ya ajabu jamani. Tusichukulie poa. Hii dunia inatisha kama nini kama hujui. Nakwambia usingekubali hata kuchekacheka kwa mambo ya Mungu wako. Ungepambana ushinde dhambi, ungepambana ufuate kanuni za Kikristo, ungepambana uishi kama mteule wa Mungu, uzao mteule wa Mungu. Na ndipo ungeishi kwa amani, ungeishi kwa heshima. Chochote ungekitaka ungekipata chini ya jua, kwa sababu kwenye chanzo wewe ni mtawala. Haleluya. Tunaendelea na ushuhuda. Hebu sema tunaendelea na ushuhuda.
Amen. Tunaendelea na ushuhuda.
Shuhuda.
Nakumbuka aliponishika mkono tuliendelea. Na mara tu nilianza kuhisi kwamba tulikuwa tukiteremka mteremko mkali sana. Lakini kufumba na kufumbua niligundua kwamba miguu yangu haikuwa imekanyaga chini. Kristo alikuwa amenishika mkono, hatua moja mbele na mimi nyuma, hatua moja. Niligundua kwamba miguu yangu haikuwa inakanyaga chini, nilikuwa natembelea juu juu, sikuwa nakanyaga ardhi. Na mara kufumba na kufumbua, Nilianza kukosa ile amani. Tulipouvuka tu ule mji, nilihisi kama yani ni kitu kiko tu ndani kwamba haya maeneo ni maeneo hatarishi, ni maeneo yasiyo na amani. Nilikosa amani, nikaanza kusikia uchungu sana kwenye moyo wangu. Na mara nilianza kusikia joto, joto ambalo kiukweli siwezi kulielezea. Na mara Kristo aligeuka akanitazama, akasema, Esther, nakupenda. Kabla sijajibu, niliona ule utukufu aliyokuwa nao uligeuka ukawa kama mwamvuli, ulinifunika, nikawa nimefunikwa pamoja na yeye. Na niliona ule kile kimvuli, ule utukufu ulikuwa umezunguka namna hii. Nikaona vile sikuweza kusii tena joto, lakini mara nilisikia kelele za watu. Kiukweli ni kwamba nilisikia kabila zote, lugha zote. Inatisha sana wapendwa, kuzimu. Kama we ni Msukuma utalia kama Msukuma. Sijui mnanielewa. We kama ni Muhehe utaongea Kihehe. We kama ni Mbena, kuzimu unaongea Kibena. Kuzimu ukiwa ulienda wewe mweusi kama mimi, utakwenda vile vile. Na ndipo nilipojifundisha, nisikilizeni watu wa Mungu, achana na vitu bandia kwenye mwili wako. Unanisikia? Achana na vitu bandia kwenye nini? Kuzimu huwezi kwenda na rasta. Nisikilize vizuri. Huwezi kwenda na rasta. Rasta ni za duniani. Utakwenda na kipilipili chako. Lakini inategemea zitaondolewaje rasta wakati unakufa. Sijui unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Najua tabia ya kutokulizika ni mbaya sana kwenye maisha. Lakini ashukuriwe Mungu, watu wa huku natural imetawala. Mtumishi mmoja kijana, mchungaji kijana. Najua kuna mchungaji kijana na wachungaji ambao kidogo wameanza muda mrefu wamesogea. Wachungaji vijana wanasumbua sana, na hasa wa huku kwetu mjini. Yeye anachojua aseme haleluya, haleluya, haleluya. Bwana anataka sadaka, Bwana atakuponya, Bwana atakupa magari. Unapewa gari na nani? Omba, fanya kazi upate gari.
Hallelujah.
Oh, Bwana atakupa. Anakupa, fanya kazi. Hakuna cha bure, tunadanganyana tu. Wewe umekaa tu unataka gari, unakaa tu, nani kalisahau hilo gari mjinga akupe bure? Sasa tunadanganya, yani kule mjini ni ujinga, ujinga, ujinga mwingi. Mimi mpaka nawatazama na waonea huruma, nasema matapeli ya kiroho haya. Badala mkae mfundishe watu wafanye kazi, mfundishe watu kanuni za kubarikiwa. Unakaa kupeleka gari kwa ufupi tu. Ni Mungu atakupa gari, Mungu atakupa nyumba, Mungu atakupa mke mzuri. Alafu usemi Mungu atakupa mke mwenye sura mbaya.
Yomba gama.
Wewe mwenye sura mbaya olewe na nani? Mwanamke mzuri. Kila mtu ni mzuri. Sasa kijana ukisikia hivyo, utakacholenga, nataka mwenye umbo kama Raheli, nataka mweupe. Una uhakika gani wewe kama Mungu ana mpango mweupe ndio unafanana naye? Una uhakika gani? Inawezekana mwenye jicho la hivi ndio anafanana na wewe. Sasa kazi kudanganyana, tunadanganyana. Tufundishaneni kanuni za maisha. Na makanisa sasa hivi tumefeli kitu kimoja. Nisikilizeni. Mtu yuko lazi kila akisimama anakemea dhambi. Baba, kama sijatenda dhambi kanisani natoka bila neno. Hivi unaniamini hicho ninachokuambia? Yaani kama kila siku unasimama unakemea dhambi, si ndio? Ni kweli kabisa. Si unakemea dhambi? Sasa mimi ambaye niliokoka miaka 10 na sijatenda dhambi, natoka na neno au natoka kama nilivyokuja? Naomba mnijibu. Ndio, ina maana sana kumhitaji Roho Mtakatifu kila kunapokucha. Na ndio maana mimi nashangaa sana kanisani eti kumejaa AI. Mhubiri anaingia kwenye simu AI, niambie maana ya upendo. AI anaporomoka, anaporomoka, unafika kanisani unakuwa fundi. We, Roho Mtakatifu ana kazi gani?
Kwenye nyimbo. Hata juzi nilisikia hapa zilipigwa za AI nyingi sana. Mimi mpaka nikasema hivi AI amefika mpaka huku. Nilijua mjini. Nikasema shetani ameimprove kwa utendaji wake. Sasa hivi walimu wa kwaya wana kazi gani? Walimu wa kwaya? Nauliza, mna kazi gani? Kama mnabonyeza simu tu mnatunga nyimbo. Inakuletea melody, inakuleta nyama na masauti yake ya ajabu ajabu yale. Ina maana gani sasa? Unajua mwaka jana ilikuwa Bwana akanipa ujumbe akaniambia lionye kanisa kwa habari ya AI. Nilisema mimi nimemaliza, wenye kusikia wasikie. Aliniambia hivi, mtu ukiendekeza mashine, hebu sema mashine, Roho Mtakatifu anakosa nafasi ya kukusaidia, na watu wengi wamedumaa kiroho, hawawezi kukua. Utakuwaje wewe unategemea kubonyeza bonyeza tu? Utakuwaje kiroho? Ndio maana kuna watu wengi hawajui siri za mbinguni, hawajui siri za Mungu, hawawezi kumjua Mungu. Biblia inasema hivi, Paulo anasema umjue Bwana, umjue Kristo kwa upana. Hivi huwa tunasema tunasomaje Biblia? Umjue Kristo kwa upana, kimo na urefu.
Pana.
Utamjua sasa kiurahisi tu. Uko busy na simu AI, kutunga nyimbo AI, AI. Huyo Yesu anapatikana wapi? Anapatikana wapi? Japo mtu mwingine akaniambia Esther mshamba tu, hujui. Unajua mimi huwa siamini sana elimu. Nakwambia ukweli, siamini sana. Usije ukasema kwamba nadharau wasomi. Sijadharau. Mimi sikupata tu hiyo neema, lakini namshukuru Mungu aliruhusu nisiende sana ili aje anipeleke sana katika roho, nijue mambo mengi. Na ndio maana naongea kwa kujiamini kwamba vitu vyote vimeanzia rohoni kabisa. Nakwambia vinaanzia rohoni, mpendwa, mtu asikudanganye, vinaanzia rohoni. Vitu vyote vinaanzia rohoni. Mtu akizama rohoni ni zaidi ya msomi, ni zaidi ya AI. Na ndicho Mungu anachotaka. Anasema huyo Roho atakapokuja atawafundisha na kuwatia katika kweli yote. Jamani, unajua nashindwa kweli. Roho Mtakatifu sasa hivi kwa kanisa ana kazi gani sasa? Na ndio maana tunaimba nyimbo zisizokuwa na upako. Watu unawasikia tu wanapiga makelele tu. Hey, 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 hey. Hakuna maana, hakuna cha maana. Sikiliza. Soma Biblia yako kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24. Yesu anamwambia, mama sikiliza, kuna wakati unakuja wamwabuduo halisi. Sijui unanielewa? Watamwabudu katika roho na katika Na tena akasema Baba anawatafuta watu kama hao wapate kumwabudu. Sijui unanielewa? Sasa AI ile mashine ina roho, ina uhai. Yaani wewe kabisa unaongozwa na AI. Kwa hiyo Mungu wako ni chuma. Mungu wako hana uhai. Au tunaabudu Mungu asiyejulikana? Kweli tutawashinda wale wachawi, tutawashinda kwa namna, tutawashinda. Tutasikia kwa wengine mambo mengi, tutakuwa ni watu wa kushindwa. Nataka mtu mmoja anisikie neno hili. Nataka mtu mmoja tu. Mtu mmoja akielewa, majeshi ya Bwana yatashukia, yatageukia kwake, na huyo yatamshika mkono, yatambeba, atakuwa hatua mbele. Mimi siwezi kujua. Inawezekana ni kabinti kadogo, inawezekana ni mwanamke fulani, inawezekana ni baba fulani ambaye leo hana sifa, lakini Mungu anatafuta mtu mmoja amwabudie Mungu katika roho na kweli, na huyo anamtafuta ili aweze kumwabudu Baba. Kuabudu ni kurudisha heshima mbele za yule aliye juu. Na hali ya kuabudu iko ndani. Asikudanganye mtu, uweze ukakalilishwa kuabudu. Kuabudu ni nature ya huku ndani. Haleluya. Oh, shuhuda sijui sasa leo tena kama utaisha. Sijui Roho Mtakatifu anamaanisha nini wapendwa. Sijui. Roho Mtakatifu Anasema na nafsi moja. Ninaamini kitu kama hicho. Nakumbuka juzi juzi mwezi wa 6 mwishoni kuelekea mwezi wa 7, nilikuwa Sengerema, vijiji vya Sengerema huko ndani kabisa karibu na ziwa Victoria. Nilikuwa kule, nilipita Sengerema. Ukishafika pale Sengerema kilomita 70 kwenda ndani. Tulikuwa kule. Nilihubiri karibia siku 5. Nisikilize. Siku moja nikawa nahubiri ile siku ya pili. Nikawa na siku ya 4. Nikawa nazungumza kwa habari ya Mungu namna alivyowaita watu. Nilishuhudia ushuhuda unaosema kiasi. Nakumbuka kuna binti mmoja. Huyo binti amekuwa na tabia mbaya tangu utoto wake. Ni mtoto wa mtumishi, lakini amezalishwa nyumbani kama mara 2. Mpaka amekuwa kituko kanisani. Nisikilize vizuri. Nakumbuka hiyo siku wakati nahubiri alipiga kelele kama kule. Akapiga kelele akalia. Tukaanza kuomba, yule binti aligaragara, aligaragara kama masaa 2. Nikamwambia mwacheni, Roho wa Bwana anashughulika naye. Sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Huyu Mungu huwa anachagua kiumbe kidhaifu ili aviaibishe vyenye nguvu. Yaani siwezi kuamini macho yangu. Hata baba yake baadaye nikamuuliza, mchungaji, yule mtoto ni mtoto wangu mama, huyo alishaharibikaga. Mchungaji alishakata tamaa. Lakini nisikilize, baada ya kumaliza pale mimi nikamwacha anagaragara, tukamaliza ibada, aligaragara mpaka kwenye saa 1:30. Nikamwona amekuja amechafuka, akapiga kelele akasema niwekee mkono. Mimi bila kujali nikamwekea mkono, nikasikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Mimi nakumbuka maneno niliyosema. Nilisema kilichoko ndani yako kianze kutenda kazi. Kumbe ni bonge la nabii yule binti. Ameteseka miaka mingi. Na ndo huyo alikuwa mtenda dhambi mpaka watu wamemkatia tamaa. Nisikilize vizuri. Nisikilize, aliniambia hivi, Esther, popote ninapokuambia uende, ukikanyaga yupo mtoto wangu. Aliniambia hivyo. Aliniambia hivi, niko karibu kurudi. Lazima watenda kazi wawe wengi. Lazima waenda rohoni wawe wengi, sio wachache. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Lazima waenda rohoni wawe wengi, sio waenda mwilini, sio watembea kwa miguu, sio wanaongea kwa maneno ya kimwili, maneno ya kielimu, ni wale wanaoongea katika roho. Paulo anasema mambo ya rohoni, asiye mtu wa rohoni hawezi kuyatambua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Lazima waenda rohoni wawe wengi, na ndipo kanisa litakuwa na nguvu duniani. Na nikukumbushe, hakuna eneo ambalo Bwana analithamini kama bara la Afrika. Unajua watu wengi hawajui. Inapofika mahali kwa sababu tulizaliwa Msukuma unajidharau. Sikiliza, tangu aliponiambia, aliponipa siri ya Mwafrika, aliponipa siri ya nguvu ya Mwafrika, ninajiamini kupita kiasi. Mimi sijidharau. Eti kwa habari ya mzungu, sijui ngenge, sijidharau, nakwambia. Ninajiamini kwa kuwa Mungu alilichagua bara la Afrika liwe chanzo cha ukombozi, bara la Afrika liwe sababu ya Kristo kukanyaga na kulinyakua kanisa. Nisikilize, bara la Haleluya. Nisikilize vizuri, nakupa kodi. Nisikilize, bara la Afrika hajadhihirishwa yule atakayekuja kupingana na roho ya mpinga Kristo, Yesu hawezi kurudi. Na ndio maana nisikilizeni mlioitwa na Mungu. Ni wakati wa kuhubiri Injili kuliko wakati wowote. Kwa sababu kwa wakati huu tumepewa neema kwa ajili ya kumtengenezea Kristo siku zijazo. Nakumbuka ujumbe huu alinipa mwaka jana, akanipa majira ya kwamba ni wakati gani Kristo atarudi. Alinipa majira, akanitajia miaka kama alivyopewa Danieli.
Nisikilize, ni watumishi wa Mungu. Unajua kuna watu hawajui majira na nyakati. Sasa hivi tuko kwenye wakati gani? Kuna watu hawajui tunatembeleaje. Nisikilize, tunatakiwa tuwaeleze ambao hawajaokoka kwamba mpendwa, dunia hii iko siku za mwisho. Uwe unataka ama hautaki, itakuja kukunjwa kama karatasi na itatupiwa motoni pamoja na wewe. Sijui unanielewa? Hii dunia unaona, unajua ukitazama hivi unaona ardhi, unaona miti. Sikiliza, hii dunia ni kama box ambalo wakati ukifika litachukuliwa, litakunjwa kama karatasi pamoja na vyote vilivyomo, litatupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo hakuna sababu ya kujichelewesha kuendelea kutazama. Unajua, siku moja mtu mmoja akaniambia, wewe Esther unahubiri hivyo, unajua Yesu ataka, kuna mtu matajiri wakubwa wamepanga waende kwenye sayari sijui ya Mathi, wakakae huko wakimbie unyakuo kwa sababu Yesu atakuja kuchukua dunia. Sikiliza, Biblia inasema alikuja ulimwenguni. Unaposoma vizuri ulimwenguni, nisikilize sasa hapa. Ulimwengu, ukitaja neno ulimwengu ni hii dunia tulionayo na dunia zote ni ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Vingine sisi hatuvijui, sijui viko kwenye sayari gani. Hiyo bado ni dunia, bado ni ulimwengu. Sayari yoyote ni ulimwengu. Mwanadamu hawezi kumkimbia aliyemuumba, hawezi kusema ataikimbia hukumu ya Mungu. Mwanadamu popote utakapoenda huwezi kukimbia. Mtumishi wa Mungu, nisikilize vizuri. Ni heri kuchagua huyu Yesu. Ni heri kumchagua huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliniuliza, mtu mmoja mshirikina akaniuliza, Esther, hivi unavyoongea Yesu, mbona Yesu haonekani? Nikamuuliza hivi, wewe hiyo mizimu inayopandaga kwenye mwili wako ulishawahi kuiona sura? Sinauliza. Hiyo mizimu inayoingiaga ndani yako inayoongea, ulishawahi kuiona sura? Ulishawahi kuiona? Si hapana. Ni roho. Hata huyu Mungu tunayemwabudu ni roho. Tuendelee. Shangilia Bwana kwa makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaendelea na ushuhuda. Nilikuwa nimefikia, Biblia inasema, eti Biblia, nikasikia sauti zikipiga kelele. Nilisikia sauti za kila lugha. Zingine nazisikia, zingine siwezi kuzijua zilikuwa ni kabila gani. Lakini kufumba na kufumbua, mbele yangu niliona moshi mkubwa ukipanda. Ni mfano kama vile kule kwetu mjini kuna eneo fulani ambao mji mzima wanachomea takataka. Na siku wakichoma unaona moshi unapanda, moshi mweusi, kwa sababu wanachoma matairi, wanachoma mavitu mengi. Niliona mfano wa vile, lakini ni zaidi ya kile. Na mara tuliendelea kusogea. Wapendwa wangu, nilishangaa sana. Nilipokaribia niliona ni ngome kubwa imezunguka. Na hiyo ngome siwezi kuielezea urefu wake na upana wake. Na kisha niliona kwenye kulikuwa na lango. Na hilo lango lilikuwa ni mfano wa geti la duniani, lakini lilikuwa limeandikwa kwa wino wa damu. Nilikuwa nikiona damu nyekundu kabisa, ni kama damu imetoka mahali fulani afu ikaandikwa pale. Niliona vile. Lakini niliona na hiyo lugha siwezi kuelezea ilikuwa ni lugha ya namna gani, sikuweza kuisoma. Nakumbuka tu niliona maandishi. Na mara lile lango lilifunguka. Lilipofunguka niliona moto mkali sijawahi kuona huku duniani. Na huo moto ulikuwa umechochewa mara saba. Na kisha nikasikia sauti. Ile sauti iliyozungumza wakati nikiwa mbinguni ikasema apewe macho. Nilishangaa. Nililazimishwa kutazama kwenye ule moto. Jamani, niliwaona watu kwa sura zao. Nisikilize vizuri. Ninaposema kuzimu ipo, asikudanganye mtu akakwambia haipo.
Sikiliza, madam tu umezaliwa, madam tu utakufa. Nisikilize, kila aliyezaliwa sharti afe. Na ukifa ni sharti uende jehanamu kama Yesu haumjui. Na kama Yesu unamjua utaenda mbinguni. Kwenye eneo ambalo ni la mapumziko. Nilisema mji ule ulikuwa umepambwa kwa dhahabu na lulu safi. Niliona kuzimu. Na kisha Kristo alinyosha mkono. Ule mkono wake ulikuwa unatoa damu. Ule mkono aliogongomelewa msalabani. Damu zilikuwa zinatiririka mwili mzima. Nilishangaa sana. Yaani ni mabubujiko mfano wa chemichemi. Na kisha ule mkono ilitoka kama cheche kwenye mkono pale, ile damu inageuka kama cheche ya moto. Na kisha ikasogea pale kwenye lile lango. Nikaona katikati ya moto kuna mtu alikuwa anakuja. Na hapa ndipo huwa ninahuzunika. Mara nyingi sana ninaposema haya maneno huwa ninajisikia uchungu kwa sababu niliyemwona ni ndugu yangu. Na leo ninazungumza hapa mbele ya ndugu yangu huyu. Kulikuwa na binamu yetu ambaye sisi alifariki mimi nikiwa mdogo. Nakumbuka ni binamu yangu alifariki nikiwa mdogo sana, lakini nilikuwa namjua na nikakumbuka upendo wake. Nilimuona anasogea kutoka kwenye moto mkali, na alikuwa analia Kisukuma, anasema baba olonina gamana nadekunu. Nilimsikia anaongea Kisukuma. Nakumbuka wakati anakufa alikuwa na nywele zake za kawaida, na ndio maana nakwambia ogopa sana kuchezea viungo vyako. Acha kabisa kuchezea viungo vyako, vitakushtaki siku moja. Alikufa na nywele yake ya kipilipili. Nywele haikuchomeka. Nilimuona kwa sura yake. Cha ajabu, niliona wadudu walikuwa wanaingia na kutoka katika mwili wake. Na nilipomtazama kwenye macho alikuwa analia machozi ya damu. Yaani anavolia inatiririka damu kwenye macho yake. Nilishangaa sana. Na mara alisogezwa kabisa mpaka kwenye ukingo wa moto. Binamu yangu nilishuhudia wadudu wenye meno. Mpendwa wangu, inatisha kama nini. Usinione naacha familia yangu kwenda kuzunguka niwaambie ninanawa. Nisikilize. Mtu naye nisikiliza leo, ukienda jehanamu nimenawa, nimekwambia ukweli. Na nisikilize. Siku moja nilikuwa nahubiri namna hii. Nikaona ninavyohubiri maneno yanaandikwa na yatakuwa ukumbusho siku moja. Siku ya hukumu sauti hii itaimba na tarehe ya leo itakukumbusha kwamba kuna mwanamke mmoja aliwahi kukuambia ya kwamba kuna jehanamu. Siku unakufa sauti hii itasikika, itakuambia ya kwamba wewe uliambiwa ya kwamba kuna jehanamu. Nisikilize vizuri. Niliona wadudu walikuwa wanaingia na kutoka. Wadudu walikuwa ni weusi na wa brown na wadudu wekundu, lakini walikuwa warefu kama minyoo. Ukubwa wake siwezi kukuelezea. Walikuwa akiingia hapa, anatoboa, anatokea hivi, anageuka, anatoboa sehemu, mwili wote umejaa matobo na mtu analia kwa uchungu sijawahi kuona. Nisikilize vizuri. Huwa ninapata uchungu na ninaumia. Nilisikia moyo wangu kama unataka kuchomoka. Nilipiga kelele, nikamuuliza Yesu, kwa nini unanitesa? Nilihisi kwamba ni mimi ndio ananitesa kwa sababu yale maumivu nilikuwa nayahisi mimi ndugu yangu aliyokuwa anayapata. Na mara alinitazama. Mimi sijui kama aliniona ama hakuniona. Nilitamani nigeuze uso wangu nisimtazame, lakini uso wangu ulikuwa umekazwa na hakuna anayeweza kufanya hivi. Macho yangu yalikuwa yamekazwa, nilikuwa naona hatua kwa hatua, kufumba na kufumbua. Ilitokea nguvu ndani ya moto, moto ukameza. Wa! Sauti zilikuwa zikiendelea kupiga kelele, watu wanalia kwa uchungu, lakini maumivu yao siku zote walikuwa wanalia, wanasema laiti ningejua. Nisikilize vizuri mpendwa wangu, duniani unapokuwa umezaliwa umekuja kutengeneza njia, uchaguzi wako. Biblia inasema chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, ni Mungu au huyo shetani. Nisikilize, mwanadamu ni wakati ninaumbwa, niliumbwa katika roho. Ninapovalishwa huu mwili na kuja kutengenezewa mazingira ya kuchagua, nirudi kule nilikotoka ama nipotee. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Ya kwamba wote waliomchagua Yesu Kristo walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Anasema Yesu Kristo alikuja duniani ili ulimwengu upate kuokolewa kwao, ili wanadamu wasipotee. Ukisikia neno kupotea, nisikilize vizuri, ni ile hali ya kuzaliwa. Wakati nazaliwa nilizaliwa sina dhambi, ingawa nilizaliwa katika familia ya kiganga, lakini wakati nakuwa nikawa narithishwa dhambi, na mara baada ya hapo roho yangu ilishiba dhambi. Lakini maana ya kutubu ni ile hali ya kurejea tena katika hali ya utakatifu na uungu ambao niliumbwa nao. Sasa mara baada ninapokuja duniani na kuja kutengeneza njia nirudi kule nilikotoka. Nisikilize, shetani hajawahi kuwa na uhai. Sijui naeleweka. Kisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu akampulizia pumzi ya uhai. Nisikilize, uhai nilionao umetoka kwa Mungu, na huo ndio unaopotea. Ukisikia neno kupotea, ni ile hali ya kutokurudi alikotoka. Ninapotea kwenda wapi? Hukumuni. Ndio maana ya kupotea. Na ndio maana mimi huwa ninasema mwanadamu ingali anaishi bado ana nafasi ya kutengeneza, kwa kuwa bado anaweza kubadilisha hatua zake, na ndio maana kuna toba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishangaa sana. Nilipata maumivu makali kwenye moyo wangu. Lakini wakati nalia, niliendelea kulazimishwa kutazama ndani ya moto. Kristo alinyosha tena mkono. Cha ajabu mpendwa wangu, nilimuona kiongozi wa Tanzania mkubwa sana. Huwa sipendi kutaja jina. Kristo hakuniruhusu niseme jina. Hebu sema hakuruhusiwa kusema jina. Lakini mafumbo haya huwaendea wenye ufahamu. Huwaelea wenye ufahamu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali. Nisikilize vizuri. Lakini ukinisikiliza vizuri unaweza ukaelewa ni nani. Nisikilize. Nilimwona alisogea mpaka karibu ya kilindi cha moto, karibu na kwenye ukingo wa moto. Yule ndipo nilipopiga kelele sana. Nakumbuka kipindi nasoma shuleni, nilisoma historia yake. Ni mmoja mtu maarufu sana duniani. Hata niliweza kusoma vitabu vyake. Hekima yake niliweza kuisoma darasani. Namna alivyojaribu kupambana kuokoa Afrika, mataifa jirani ya Kiafrika yatoka kwenye ukoloni na utumwa. Mtu huyo alishiriki. Na ndipo nilipopiga kelele nikamwambia, Bwana, una maana gani kunionyesha hivi? Akaniambia, Esther mwanangu, nakupenda na wapenda wa Tanzania. Nenda kawaambie ndugu zako. Na ninakumbuka kipindi kile nilipotoka kwenye ule ujumbe, Mungu aliniambia nenda kawaeleze ndugu zako. Niliondoka nikapita Kahama, nikapita kwa ndugu yangu huyu hapa. Nilienda mpaka vijijini kule ambako watu wengi nilikuwa siwajui, wengine niliachana nao toka nikiwa mdogo tangu amefariki baba yangu. Nilienda kuwatafuta vijijini huko. Nilipanda baskeli, nina miaka mingi sijapanda baskeli. Nikaenda kuwatafuta nikawaeleza, na ndipo nikarudi nikanawa. Lakini kazi aliyonipa kubwa ni kuambia Watanzania, kwa kuwa nilimuuliza Bwana, mbona huyu mtu alikuwa na hekima? Bwana akaniambia, sikiliza Esther, hekima ya wanadamu haiwezi kumpendeza Mungu. Nisikilize vizuri. Nilisikitika sana. Nilitamani siku ile nipige kelele. Nipige kelele Tanzania inisikie, ya kwamba Watanzania tunahitaji kuokolewa wote. Bado tuna nafasi sisi tunaoishi. Waliokufa wamemaliza kazi. Kama walikosea wakaenda jehanamu, walishamaliza kazi. Biblia inasema mtu akishakufa hana nafasi tena. Kinachofuata ni hukumu. Hukumu ya uzima wa milele au ama hukumu ya kwenda jehanamu. Isikilize vizuri. Nilianza kumuuliza maswali huku nikilia kwa uchungu. Ninatamani kwamba Tanzania nzima wanisikie. Lakini hata hivyo ninamshukuru Mungu, Watanzania wachache ambao hawajanisikia Esther.
Ninapiga kelele, wengine wamebeza. Kama hivi leo wewe unavyonisikia na loloma hapa, unafikiri napoteza muda bure. Sikiliza, niko kazini, niko kutimiza mapenzi ya Mungu, ninamheshimu aliyenituma, ndio maana niko hapa nasema mimi ni mjumbe, nilitumwa na Mungu kuwaletea habari njema. Bwana aliniambia niseme na watu ya kwamba ukizaliwa tu, kinachofuata hukumu. Uwe unataka utaki, utakwenda jehanamu, utakwenda kwenye moto ama utakwenda kwenye uzima wa milele. Uwe unataka ama hutaki, huna amri. Nisikilize, kama ambavyo huna amri kukizuia kifo, kama ambavyo huna amri kuzuia siku ya kuzaliwa, ulizaliwa wala hujui, ndivyo ilivyo. Uchaguzi ni wako. Na ndipo akaniambia dunia hii watu wameipofusha, watu wamewapofusha fikra zao isiwazukie nuru ya Injili ili waweze kutubu. Nisikilize. Na ndipo Bwana akaniambia, Esther, piga kelele wala usinyamaze na wala usiogope, kwa kuwa nitakuwa pamoja na wewe. Popote utakapokanyaga nitakuwa pamoja na wewe. Wewe kazi yako utakuwa ni kusema, utafungua kinywa chako na mimi nitasema ndani yako. Wapo nitakao waponya na wengine watakataa, isipo watakuwa hakuna hatia tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitataja mistari aliyonipa Bwana. Bado namalizia, ingawa leo tutachelewa kidogo. Ninaomba mwenye kuandika uandike, utaisoma kwa wakati wako hii mistari. Bwana alinipa hii mistari. Fungua kwenye kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 23 hadi 30. Lakini utasoma katika kitabu cha Yohana. Alinipa hii mistari nilipokuwa namuuliza. Nikamuuliza, Bwana, tutapataje kupona? Kristo akaniambia, je, ukusoma katika neno la Mungu? Imeandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17 hadi 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanichukua. Kufumba na kufumbua, alinitoa mahali pale. Mimi siwezi kujua alinitoa kimiujiza. Nilijikuta kwamba tuko juu ya anga. Sikiliza, hii dunia ni pana, usicheze. Haya mawingu nao yaona hayako hapa, yako mbali sana. Na sio mawingu, ni hewa. Labda hiyo nayo nikupe siri. Haleluya. Alinichukua juu ya anga. Kitu ambacho kilinishangaza wapendwa. Akaniambia, hebu tazama chini. Nilipotazama chini, niliiona dunia hii. Jambo la kwanza nataka nikupe tahadhari. Hivi unaona hivi tunavyotazama, unaona hivi hiki kijani, si unakiona? Unakiona hiki kijani? Katika ulimwengu wa roho hiki kijani hakipo. Hii dunia imechoka. Ni kitu ambacho kiko tayari kuanguka na kuchomwa moto. Ndivyo nilivyoona. Lakini nikawaona wanadamu wanatembea. Niliwaona watu wengine wanatoka kanisani wanaingia kanisani, na wengine wanaendelea na shughuli zao. Niliona nyumba nzuri na nyumba za kawaida. Nisikilize vizuri. Lakini cha ajabu, nilipotazama vizuri nikagundua katikati ya watu 1000 kuna watu wanaofanana na watu ambao hawaonekani. Hebu sema hawaonekani. Ndio maana nakwambia ogopa sana ulimwengu usioonekana wewe. Acha kujidanganya. Pambana ukae rohoni. Mtumishi wa Mungu Yohana anasema nalikuwa katika roho katika siku ya Bwana. Unajua wakati mwingine tuko ibada, tuko kawaida tu. Yaani mimi mpaka nashangaa nasema kwa nini unachukulia poa haya mambo? Wenzetu hawachukulii poa hata kidogo. Hivi unaelewa? Jana simlisikia ushuhuda hapa. Mtu anasema anachukua nguo anaitundika hivi. Hamkusikia jana? Unafikiri ni kitu gani kilikuwa kinabeba? Kuna ufalme, kuna viumbe wasioonekana ndio waliofanya kazi hiyo. Leo nikuibie siri. Si mlisikia jana hapa? Anasema akaitwa nani? Tai. Hapa akachukua ng'ombe, akaila juu kwa juu kabakia mifupa. Ni kweli alikuwa ndege wa kawaida? Hebu nisaidieni kunijibu. Walikuwa rohoni, hawakuwa mwilini. Anayasimamisha maji. Sikiliza, katika ulimwengu wa roho yote yanawezekana. Unielewi? Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa. Niliona Viumbe wengi na wana sura kama watu. Cha ajabu mpendwa, nilichokiona, ukimkuta mtu anaitwa mganga, ana madude yake mengi vibaya mno yanayomuongoza rohoni. Ukimkuta mtu anaitwa mzinzi, kuna maviumbe yapo yanayomuongoza awe mzinzi mengi mno. Ukimkuta mtu ana tabia, hakuna, nisikilize sasa hapa, mwanadamu yoyote unayemwona anaishi, mimi hapa unayeniona hapa, kuna roho zinazonilinda hapa na zinazoniongoza, ila wewe huwezi kuziona. Unanielewa? Sasa nikaona vile, nikaona watu, mtu mwingine alikuwa anatembea, kuna hayo maviumbe mengi yanamuongoza, halafu yote yanazungumza na huyu mtu wa ndani. Nisikilize, ulishawahi kufika mahali ukajikuta unawaza mawazo? Ulishawahi kujiuliza hayo mawazo unayatoa wapi? Ulishawahi kujiuliza hayo mawazo unayatoaga wapi? Na ndio maana kuna watu wengi yupo kanisani lakini anawaza uzinzi. Sikiliza, ni hayo maroho, sio wewe. Na ndipo nilipogundua mwanadamu huku duniani anaishi kama kopo linalosubiri kuongozwa. Nilishangaa sana wakati namuuliza Bwana Yesu ni nini hii? Akaniambia hivi, shetani alikwisha kufungwa kule kuzimu, kule chini kwenye tumbo la nchi, lakini hizi ndizo roho zake zilizoachiliwa duniani zipate kuwarubuni wanadamu na ziwaongoze. Nisikilize, nilishangaa sana wakati natazama vizuri, niliona baadhi ya watu walikuwa na moto hapa. Ni mfano wa moto kama mwanga kwenye utosi hapa kuna moto unawaka, na huo moto inategemea na connection yake na huyu Yesu Kristo. Kuna watu wengine huu mwanga wa hapa umechomoka. Nilimwona mtu mmoja, huo mwanga ulikuwa umechomoka ukatengeneza kama mwamvuli, halafu mwanga wake ukasambaa. Namna ulivyosambaa wale viumbe hawawezi kumkaribia. Na ndio maana chunga mawazo yako sana. Unaweza ukasogea hapa tuombe pamoja. Sikilize vizuri. Chunga sana mawazo yako. Chunga sana. Nakwambia ukweli. Kwa hiyo mwanadamu anaishi kwa kutegemea, ni kama TV. Yaani wanafanya kubonyeza. Kubonyeza awaze uzinzi, ta, ampende yule mke wa mtu, ta, ukapende kale kasichana, ta, ufanye. Yaani wewe umekuwa, yani ni control, yani unaongozwa wewe bila kujua. Na watu wengi wanaishi hivyo chini ya jua. Haleluya. Kabla sijaendelea sana, mimi natamani kupata watu ambao leo wako tayari kutengeneza njia zao. Wewe ambaye uko tayari kutengeneza njia yako, unaweza ukanyoosha mikono. Ambaye uko tayari kumpokea Yesu Kristo. Mbona unamtazama mwenzako? Una uhakika gani na njia zake? Unajua ndio shida ya watu wengi. Kwa sababu unaimba naye kwayo unafikiri ni mtakatifu, kumbe ni mwenye dhambi. Usimzuie mtu, nafsi yake inamwambia nini. Wale wote, sikiliza, mbinguni tunaenda mtu mmoja. Hata baba yako mchungaji utamwacha. Na hii tabia imekuwa kwa watu wengi. Unafikiri kwa sababu anaimba kwaya wewe mchungaji ukajua ni mtakatifu. Kuna watu wengine walikwisha kuanguka na wako kanisani wana majina ya kuwa hai. Kwa wale ambao mnataka kutengeneza na Kristo, naomba mpite hapa mbele, mstari wa kwanza kabisa. Mnaweza ukarudi nyuma kidogo, ambaye wewe hauko tayari kutengeneza njia. Na nisikilize nikwambie, tusiwe na mtazamo tu kwa sababu eti niko kanisani, eti mimi ni mtakatifu. Sikiliza, nimekwambia watu wanawaza mawazo mabaya kweli, ni wale watu wanaoongozwa na zile roho za kuzimu, halafu hawajui. Sasa mtu anayeongozwa na roho ya kuzimu ni wa nani huyo? Akifa anaenda wapi? Wale mnaotaka kutengeneza, karibu. Mchungaji, unaweza ukanisaidia kupanda hapa baba, uje uongoze watu sala ya toba. Mchungaji yeyote.
Pita tu mbele.
Basi inua mikono yako namna hii, utafatisha maneno yale ambayo nakwenda kuyazungumza, nawe pia utafatisha kile ninachokisema. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Katika jioni hii ya leo nimesikia neno lako, na ndiyo maana nimeamua kutubu dhambi zangu zote katika jioni hii ya leo. Bwana Yesu, unipokee, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. E Yesu, uniokoe. E Yesu, unipokee. Kuanzia sasa sitatenda dhambi tena, nitakuwa mwaminifu katika maisha yangu yote. E Yesu, unipokee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Simba wa kabila la Yuda, niko ambaye niko. Baba, tazama kusanyiko hili katika jioni hii ya leo. Yesu Kristo, wametambua ya kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao.